Leo mtu wa Mungu, nataka nikwambie hivi kwamba lazima leo ujue kwamba umepewa nguvu kubwa na Mungu mwenyewe kufanya jambo lolote, kutawala, kumiliki, kuendesha, kuvutia, kuleta kitu chochote na kuamuru kitu chochote hapa duniani. Maisha yako unaonekana ni mnyonge au unapitia maisha ya unyonge kwa sababu hujajua nguvu za Yesu Kristo alizoziweka ndani yako. Ukisoma Marko sura ya 16 mstari wa 17, nami nasoma kwa jina la Yesu Kristo: na ishara hizi zitafuatana nao hao waaminio, kwa jina langu watatoa pepo, watasema kwa lugha mpya, watashika nyoka, hata wakinywa kitu cha kufisha hakitawadhuru kabisa. Wataweka mikono yao juu ya wagonjwa nao watapata afya. Na mimi leo nataka nikwambie, leo ukiamini haya mambo yote yanaanza kutokea kwenye maisha yako. Nataka nikutamkie leo kwa jina la Yesu Kristo, mamlaka ya ishara yataanza kufuatana na wewe dakika hii kwa jina la Yesu Kristo. Utatoa pepo, utasema lugha mpya, utashika nyoka, hata ukinywa kitu chochote cha kufisha kuanzia dakika hii hakitokudhuru kabisa. Utaweka mikono juu ya wagonjwa nao wagonjwa watapata afya. Leo pokea nguvu mpya katika jina la Yesu Kristo. Utastawi na kumiliki, utafanikiwa na kustawi. Kila kilichokuzuia kimeshaanguka mbele yako. Una mamlaka ya kimungu dakika hii. Roho wa Bwana yu juu yako na malaika wa Bwana dakika hii atakutangulia katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amen. Shalom.